Susan, tumejaribu kumpigia tena lakini ashiki simu.
Yes. Okay, ni sawa Bwana Gidi, wacha nimpigie kwanza nipate kusikia mawazo ya watu wengi,
Mm.
nisikie vile wananiambia.
Kwa hivyo wewe vile ulianza kuishi nao mwanamume au kujua ako na mke?
Kwanza tulienda hata kwa babake,
Mhm.
kwa several people ambao wameishi huku Nairobi, wa auntie yake, mabrother zake, wakaniambia kuwa huyu jamaa hajaoa.
Mm. Mandugu zake na maanti yake walikuambia huyu jamaa hajaoa
Eh, hata babake.
na ana mwanamke mwingine mahali.
Yeah.
Mhm.
Sasa unajua vile ambavyo unaweza support tu bwanako 1 2 3.
Mm.
So I supported him na fully kama mume.
Mhm.
So all of a sudden I don't know nini imehappen.
Mm.
Eh, ndio sasa akaamua kuniambia mimi ati time to lie sababu nimekuambia ukweli hautaki kubali.
Mm.
So si twende nyumbani basi. So imekuwa ni vita, kwenda nyumbani imekuwa ni vita, na sasa sababu ile akitoka kazi na namwambia lazima unipeleke nyumbani. Sasa ukapata hiyo imekuwa wimbo kwake, so ananiambia you are so nagging,
Mm.
unanisumbua, unashinda ukiniambia nikupeleke nyumbani, kwani shida iko wapi hapa Nairobi? Si ndio nimekuoa, tuko na wewe Nairobi, what else do you want?
Mm.
Sasa ndio nashangaa kuwa ni kama kweli ni kunioa hii kukaa Nairobi, so I should be comfortable na just because tunakaa Nairobi ama ni aje?
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nataka kujua msimamo yake, kama stori za kwenda nyumbani hizo ni a no go zone, nijue,
Mm.
ndio upate usiniulize hizo stori za kunipeleka nyumbani tena.
Okay, na hao watoto wako ni mmoja ni kijana ama wote ni wasichana ama vipi?
Wote ni wasichana.
Wote ni wasichana.
Yeah.
Aha, aha. Na huyu mwanamke mwingine watoto wake ni
Huyu mwingine ako na vijana wawili na msichana mmoja.
vijana wawili na msichana mmoja. Ah, okay. Na umejua kwamba wamekuwa nao kwa muda fulani, eh?
Na huyo mtoto wake wa kwanza ni mkubwa kwa huyu wangu, so wamekuwa pamoja for some time.
Mhm. For some time kabla wewe.
Yeah.
Ah, okay. Na watu wa kwao naye alikuambia huyu hajaoa.
Yeah, lakini wakati nimejua kuwa yuko kupigia babake kumuuliza, babake akaniambia ati kijana wake walikuwa wameachana na huyo mwanamke,
Mm.
tukipatana na yeye, so yeye so huyo kijana, so huyo bibi hakukua, so ajui walirudiana lini na kijana.
Ah.